Tuko na Wastara. Wastara wengi tumezoea kumuita Wastara Sajuki. Na kwa nini tumemuita hapa? Ana vitu vya kuzungumza. Unajua katika maisha ya mwanadamu lazima ukumbuke kitu ambacho umetoka nacho, lakini wewe ni mmoja kati ya watu ambao walionekana ameguswa sana, ingawa Tanzania wote wameguswa, lakini nimeshakutazama mimi mwenyewe kama mwenyewe katika interview mbili tatu, nimekuona umeguswa ukilia, ukizungumza.
Yeah. Yeah.
Labda kwa mara ya kwanza unapokea taarifa ya msiba wa hayati JPM, ulikuwa wapi Wastara?
Mimi nilikuwa niko nyumbani, tena nilikuwa chumbani, nilikuwa naangalia movie. Kaja meneja wangu akaniambia, nakuambia kitu Wastara, lakini usishtuke. Nikamwambia nini? Akaniambia Magufuli amefariki. Mimi nikamwambia unanitania eh? Akasema nakwambia ukweli. Basi baadaye nikamwambia ukirudia kusema hivyo tena nitakurusha kwenye mitandao, watu wakuchambe, ikiwezekana ukamatwe. Akaniambia ni kweli nakwambia Magufuli amefariki, nilijua hautoamini, lakini ingia kwenye Instagram, ingia kwenye mitandao utaona. Niliingia kweli. Na kwanza simu, yani ile kutetemeka kwangu nilikuwa nashindwa hata kufungua ile simu. Kwa sababu alivyoniambia tu ingia kwenye mitandao nikaanza kuhisi labda ni kweli. Kwa hiyo nikawa nashindwa, kile nikifungua simu mikono inatetemeka, yani siwezi. Kweli nilivyofungua simu, mtu wa kwanza alikuwa ni mwandishi, sikumbuki jina lake, lakini ni mtu ambaye mara nyingi sana huwa anasoma habari zake na mara nyingi huwa anaongea ukweli. Nikafungua nikaona yani picha ameposti na anasema RIP Magufuli. Sikuamini kwanza. Sikukubaliana na hicho kitu. Nikaanza kupekua. Sasa kila nilipokuwa napekua nilikuwa nakutana na picha yake. Kweli watu wanasema RIP. Yani ilinichukua muda kwanza kuamini hichi kitu. Maana kila nikisikia tu anatajwa au nikiona picha yake nilikuwa napiga kelele, sitaki. Sitaki hata kuangalia yani ile Instagram au kuangalia picha. Ilinichukua muda hata kuposti biashara zangu. Yaani sikutamani hata kuposti bidhaa yote, na mpaka leo sijawahi kuposti bidhaa yangu yoyote kuwa nauza. Yaani hata kuingia Instagram kuona zile habari, sijui Magufuli alifanya nini, kafaje.
Pole sana. Okay. Labda unaweza Mtanzania ukasema kwamba why Wastara msiba huu umemgusa sana sana sana. Ni kwa nini umemgusa Wastara msiba huu kiasi kwamba analia kwa uchungu na hata hakuweza kuamini kwa nini Rais Magufuli Mwenyezi Mungu amemchukua, yani kwa kuweza kukufuru kwa namna moja ama nyingine. Wastara, nini ambacho kinakufanya ulie kwa uchungu zaidi na kumkumbuka Rais John Pombe Magufuli?
Mwaka 2018 nilikuwa naumwa. Tuseme nilianza toka 2017 mwishoni kama kwenye mwezi wa 10 hivi nikawa naumwa, lakini kuna sehemu nilikuwa nadai pesa, sikuweza kumwambia mtu yoyote. Nilikuwa nasubiri pesa niende India kwa sababu nilijaribu kufuatilia hospitali za hapa, ikaonekana kama vile mtu ambaye anataka kukatwa mguu tena baada ya kutibiwa au kufanyia operation ndogo. Kwa hiyo ikabidi niombe kwenda India moja kwa moja. Kwa hiyo nikakaa kuanzia mwezi wa 10 mpaka wa 12 yani huyo mtu ambaye nilikuwa namdai alipotea kabisa. Na mwisho wa siku meneja wao akaniambia wametoroka. Kwa hiyo ikawa mimi tayari sina sehemu ambayo naitegemea, na wakati huo huo niliibiwa vitu vyangu, niliacha Mozambiki vya biashara, lakini watu wa Mozambiki wakawa wanafukuza Watanzania, wanaochomea maduka moto. Kwa hiyo na duka langu ambalo nimeacha mzigo wangu wote liliungua. Kwa hiyo ina maana nilikuwa sina option. Msingi umekufa na ninayemdai kanitoroka. Kwa hiyo ikabidi nikaenda kwa Steve Nyerere, nikamwambia bwana, kuna hili na hili, nimekufuata wewe kwa sababu sijui hata nini cha kufanya. Japokuwa mpango wangu ulikuwa kuandika barua. Nilikaa na meneja wangu akasema andika barua itume kwa baadhi ya watu, au kama unaweza itume tu kwenye mitandao. Labda unaweza kupata msaada. Kwa hiyo nikamwambia kabla sijafanya hivi, ngoja twende kwa Steve. Kwa hiyo tukaenda kwa Steve Nyerere. Na yeye tulivyoenda akalipokea ile swala, alafu akasema Labda uandike barua. Kwa hiyo akaenda mule mule, nikamwambia tayari nimeshaandika. Akasema andika, iposti, nitumie na mimi nitatuma kwenye magrupu nione utapataje msaada.
Hapo hapo unatakiwa kwenda India.
Kwenda India mwezi wa kwanza,
Na ulikuwa unatakiwa kiasi gani cha kwenda India?
nilikuwa natakiwa nipate kama milioni 35 hivi, yani ilikuwa 36 kasoro kidogo.
Mm.
Ya, kwa sababu ilibidi mguu nipate mguu mpya kabisa na wenye kuhimili uzito wowote.
Mm. Ndio.
Ya, alafu nani nisaidiwe kutoa uvimbe ulikuwa katika ule mguu ambao ile sehemu iliyokatwa kwenye mshono kulikuwa kama kuna damu zimevilia kama vigoroli goroli vimevilia kwa ndani, kwa hiyo vilitakiwa vitolewe bila kukatwa chochote ya.
Mhm. Mm, mm. Ndio.
Kwa hiyo hivyo, na pia ilikuwa na tatizo la mgongo, nilikuwa na tatizo la kichwa, nilikuwa silali kabisa kwa muda karibu wa mwaka mzima, nilikuwa sipati usingizi, sio asubuhi, sio mchana, sio usiku. Kwa hiyo ikaonekana kuna baadhi ya nerves, mishipa ya uelewa imekufa, yani kama imesimama vile haifanyi kazi.
Mm. Mm. Mm, mm.
Na mgongo ni kwamba pingili baada ya kukaa zinavyotakiwa zilikaa kama kisu hivi nyuma.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ilibidi hivyo vitu vyote vishughulikiwe, na ndio maana gharama ikawa kubwa kidogo. Kwa baada ya kuandika barua, kuiposti kwenye mitandao, ilichukua muda kidogo, nafikiri mwezi mzima, watu wakaanza kuongea vitu vibaya kwangu, wenye kunikashifu wakanikashifu. Hata baadhi ya wasanii wenzangu walidiriki kutuma voice note kwenye magrupu na kusema kwamba Wastara anaweza kujisaidia, aumwi, sijui aliomba pesa kwa nani, aliomba kwa nani, aliomba kwa nani.
Mm.
Kwa hiyo haumwi, kama mnaweza bora msaidie watoto yatima, lakini msimsaidie Wastara. Ni sauti ya msanii. Nakumbuka afu ni mama mtu mzima sana aliyefanya hicho kitu.
Mhm.
Baada ya hapo nikawa naona sehemu mbalimbali tunaongelewa vibaya na tukanwa. Lakini zilibaki kama siku 4 ambazo natakiwa kwenda hospitali. Nikashangaa Magufuli amepiga simu. Na wakati anapiga lakini wakati anapiga simu sio mimi ambaye nilipokea.
Simu namba yako.
Kulikuwa kuna mtu nyumbani amekuja kunitembelea, yuko pale kwangu kama siku 3 hivi. Kwa hiyo nikiwa na maumivu sana nilikuwa siwezi kupokea simu. Kwa hiyo wakati anapiga simu nilikuwa na maumivu makali. Simu
Rais Magufuli akapiga simu. Kwa hiyo lakini siku hiyo ulikuwa simu hauko nayo wewe.
akapiga simu, siko nayo, niko pale pale lakini nimelala kwenye mkeka, yani naugulia.
Mm.
Ikabidi yule dada anisaidie kupokea simu. Alivyopokea simu, alivyoipokea tu yule akamuuliza, nani wewe? Wastara iko wapi? Yani moja kwa moja kama alijua sauti yangu. Akamwambia kweli mimi sio Wastara.
Mm.
Akajitaja jina lake, akamwambia sitaki kuongea na wewe, nahitaji kuongea na Wastara.
Mm.
Akamwambia Wastara yuko kwenye maumivu, anaumia sana, mpe hivyo hivyo, umeshanijua mimi nani? Yule akasema nasikia sauti tu kama nani? Akasema Mheshimiwa Rais. Akaambia haya, naomba mpe Wastara. Alivyonipa mimi akanisalimia ujambo, pole. Akanipa pole, alafu akaniambia umeshanijua mimi nani? Nikaambia naona uvivu hata kukujibu kwa sababu watu wengi mmekuwa mkiigiza sauti za marais mbalimbali mkisumbua watu. Utaongea hapa alafu mwisho utaniambia wewe fulani. Utajifanya Magufuli, kumbe hata sio Magufuli. Ushajua unaigiza sauti ya Magufuli, lakini sema shida yako.
Mm.
Akanambia ndo mimi. Nikamwambia sio kweli. Ndo mimi, au nikupe Mama Janet uongee naye.
Mm.
Umeelewa? Nikawa mimi naongea taratibu kwa ajili ya maumivu. Alivyosema neno kaza sauti, ongeza sauti. Ikanijia ile sauti sasa lili namsikia vile anavyoongea kwa kukaza na kwa msisitizo.
Mm. Mm.
Nikamwambia hapa baba nimekuelewa, nikamwamkia, yani nikawa ile najichangamsha kidogo. Basi akaniambia, akaniuliza hospitali nilizoenda, nikamueleza, akaniuliza tatizo kiundani, na nashukuru before ya kuja kuna watu wa serikali hawakusema wametoka wapi.
Mm. Mm.
Walikuja kuchukua baadhi ya dokumenti zangu za hospitali. Sasa sijui ni kwamba walituma na yeye ama vipi.
Ndio. Mm.
Ya, kwa hiyo akaniuliza vizuri, nikamuelezea vizuri tu. Nilivyomuelezea akaniambia hivi, ongea na mama.
Ambaye ni Mama Janet.
Mama Janet. Ya.
Mm.
Alivyonipa Mama Janet simu, akaniambia mwanangu, jambo, jambo, usijali, sisi tutakuombea kwa Mungu Na babako atakusaidia upone. Sawa? Basi baadaye simu ikarudi kwa Mheshimiwa Rais Magufuli. Alivyoipokea ile simu akanambia, tunasaidia Watanzania wengi. Itakuwa vipi kama nikikuacha wewe? Ikiwezekana hata mshahara wangu nitatoa ili nikusaidie.
Msikini.
Ya, nitatoa ili nikusaidie, na pia kama unataka biashara ukirudi niambie. Ya, aliniambia hivyo. Baada ya kuambia hivyo nikawa sasa baadaye amebadilisha akatoka kwenye ugonjwa.
Jikaze Wastara tuweze kuzungumza kwa sababu msikilizaji wewe ni ambaye uko watu wengi wameweza kumlilia Rais John Pombe Magufuli kwa mambo mengi ambayo ameweza kuwasaidia Watanzania walio wanyonge. Na sauti unayoisikia ya kulia kwa Wastara ni si Mtanzania mmoja ambaye amelia kama Wastara, ni Watanzania wengi toka tumetoka Dar es Salaam mpaka kwenda Zanzibar, Dodoma, Mwanza, mpaka kwenda kumlaza pale Chato. Lakini yote ilikuwa ni hivi hivi. Kila Mtanzania ambaye anamkumbuka Rais John Pombe Magufuli, vilio vinakuwa vinatawala vingi, na tumai na Watanzania mlikuwa mkiviona hata katika televisheni zenu. Lakini kinachomgusa Wastara ni kile ambacho anakizungumza hapa kwa sasa kuhusiana na jinsi ambavyo amesaidika. Aliweza kukatwa mguu, lakini pia alikuwa akijisikia maumivu ya mgongo pamoja na mguu ambao alitakiwa kwenda kubadilisha mguu mpya kule India. Lakini pia alikuwa na vipingili ambavyo vimetengeneza kama uvimbe kwenye mguu wake, lakini yote anayakumbuka kupitia kwamba watu wengi waliweza kumdanganya na kumdanganya na kugeuza sauti za rais fulani, kumbe si yeye. Lakini muda si mrefu Mwenyezi Mungu akamjalia baba mwenye huruma ambaye Mwenyezi Mungu amemchukua sasa hivi, John Pombe Magufuli. Na haya ndio ambayo Wastara anayakumbuka kama wewe Mtanzania ambaye unalia kwa kukumbuka yale mema ambayo rais wetu aliweza kutuachia. Wastara, jikaze ili tuweze kuendelea. Ikawaje?
Baadaye akaniambia, vipi kuhusu maisha yako ya kawaida? Nikamwambia niko sawa. Akaniuliza kwa nini mume wako amekuacha, hajakuja kukusaidia katika wakati huu, hajakuletea msaada wote.
Yupi sasa yule mbunge au ndio make kipindi hicho huko na yule mbunge
Ya, nikamuuliza nani, nikajifanya kama sikuelewa. Akamtaja jina, akasema Sadifa, yule kijana wangu.
Usadifa ambaye alikuwa mbunge?
Akasema yule kijana wangu. Nikamwambia kwa sababu tumeshaachana, sidhani kama ana nafasi tena kwangu ya kufanya hivyo. Basi akanambia endelea na maisha yako, bado mdogo. Ikifika wakati yeye mwenyewe pengine ataona ubora wako atarudi. Basi baada ya hapo kawa tunaongea kama mama na mtoto. Mimi mwenyewe nilijisahau kama naongea na rais. Ndio maana sauti yake haitoki kichwani. Kwa sababu alitoka kwenye kila kitu, alikuwa anaongea kama anaongea na mwanae. Aliniuliza vitu vingi vya maisha yangu, watoto na kila kitu. Na binafsi akawa yuko tayari kuendelea kunisaidia. Nikamwambia kwamba kuna watu wamenikopa hela, wamenikimbia, wamenifanyisha kazi afu wamenikimbia hawajanilipa.
Au watu ambao walikufanyisha kazi ni watu wa nini? Ni mambo ya movie.
Sio movie, nilitangaza simu za watu kama aina 5 hivi, na niliandikishwa mkataba wa miaka 2. Yaani pesa ambazo zilikuwa zinatakiwa zilipe kwa miaka 2 ni karibu bilioni 2 na bilioni 2 na
Ni mkataba wa simu.
wa simu. Nilikuwa natangaza na nilishatangaza kama miezi 6 hivi. Na hata walivyonikimbia mimi nilikuwa naendelea tu kutangaza nikiamini kwamba watarudi. Lakini bahati mbaya sijapata mawasiliano yoyote na sijalipa hata shilingi. Alafu kibaya zaidi, wakati naenda kupiga picha za simu, nilienda na binti yangu mpaka alikatika kidole. Binti yangu mdogo kabisa wa mwisho nienda kupiga naye picha. Mtoto alikuwa anapiga picha huku analia kwa maumivu, lakini mimi nilikuwa namlazimisha kwa kuamini tutalipwa pesa. Lakini kwa bahati mbaya mpaka leo nimejaribu kuomba misaada sehemu mbalimbali ili niweze kulipwa kwa wanasheria.
Hizo kampuni ya hiyo simu zipo.
Kampuni ya hiyo simu ipo, imehama hapa, imehamia Kenya na Uganda, lakini ina kiwanda kikubwa tumefuatilia, kiko China, kikubwa tu.
Na kina vitu vingi ambavyo kinauza tofauti na simu, na wanazidi kutoa simu mpya kila siku. Na ukiingia
Lakini kukulipa ndo hawajakulipa,
kwenye website yao mpaka sasa hivi picha zangu zipo, lakini mimi kama mimi sijawahi kupewa hata shilingi 10
ambao ndo walikukwamisha mpaka ukashindwa kwenda India na maisha yako yakabadilika.
kwenda hospitali.
Pole sana Wastara, na mikataba ambayo uliingia nayo ipo.
Ya ipo.
Okay, twende kwa JPM ambaye unalia kwa sababu yake. Unakumbuka sauti yake ambayo ulikuwa ukizungumza naye na ukasema kwamba ulikuwa ukizungumza kama baba na mtoto. Mengi alikuuliza kuhusiana na ndoa, kuhusiana na watoto na vitu vingi tu, lakini mpaka sasa hivi kitu ambacho bado uamini. Ilikuwaje na alikusaidia nini baada ya kusikia unatakiwa kwenda India,
Kwanza kitu kinachoniuma hakitoki kichwani kwangu ni vipi yeye aliweza kuyapuuzia maneno ya watu yote, mpaka baadhi na wasanii wenzangu na baadhi ya watu, na hii imeleta chuki mpaka leo.
ambayo yalikuwa yanasemwa huko mitaani?
Kuna baadhi ya wasanii wananichekea tu usoni, lakini ndani ya moyo wao naonekana ni mtu tofauti, kitu ambacho kinaniuma na kinanitesa sana.
Naomba nikuulize hapo poa Wastara, hawa wasanii ambao unaona kwamba wanakuchekea tu usoni na kwamba moyoni hawako na wewe, unahisi kwamba kwa sababu ya wewe rais kukusaidia au wao wanakuchukia kwa chuki zipi ambazo zipo hizi za kibinadamu? Kwa sababu binadamu Wastara kuchukiana ipo. Usifikiri duniani utapendwa na wote. Hata Rais Magufuli hakupendwa na wote. Kuna watu walimpenda, wengine wakamchukia. Kwa hiyo huwezi kupendwa na wote. Hawa baadhi ya wasanii ambao wanakuchukia ni kwa sababu ya wewe kusaidiwa na Rais Magufuli au wanakuchukia kwa sababu zipi?
Binafsi siwezi kujua, maanake hata mimi nimejiweka mbali sasa. Siwezi kujua kwa sababu labda nawadhalilisha kuomba msaada.
Kwa kuomba kwako msaada.
Yeah, of course, kwa sababu sio Rais Magufuli tu, hata Mheshimiwa Kikwete aliwahi kumsaidia mume wangu, sio mimi, lakini mume wangu alimsaidia na mimi nilikuwa namsimamia. Kwa hiyo baada ya yeye pia bado Magufuli ameweza kunisaidia na mimi. Kwa hiyo ni kwamba yani mimi mwenyewe marais wawili wametokea kunitunuku na kubeba matatizo yangu. Kwa hiyo hii inaweza ikawa labda picha mbaya kwao, au kuona kwamba yani kwa nini napokuwa na matatizo nayaweka wazi au naomba omba watu, lakini si kwa kupenda, kwa sababu sio kwamba nimeshindwa kuendesha maisha yangu na miaka 12 toka nimekatika mguu.
Wastara, labda nikuulize swali, unaishi kwa ajili yako na Mungu wako au unaishi kwa ajili ya binadamu?
Of course
Kwa sababu unaonekana unaumia sana kwa ajili ya binadamu na si kwa ajili yako. Unaishi kwa ajili ya binadamu au unaishi kwa ajili yako Wastara?
naishi kwa ajili yangu, lakini mimi ni mtu ambaye napenda kumfanya mtu awe na furaha, kila mtu, haijalishi nitafanya nini, hata kujilipua kwa ajili ya mtu mwingine.
Sasa wao wanahitaji wewe uishi kwa huzuni, uishi kwa mateso, lakini kwa nini usiwaweke kando alafu ukaendelea na maisha yako Wastara? Kwa sababu utakapokuwa unalia kila siku unamkumbuka kwamba siongei na msanii huyu, siongei na msanii huyu, lakini mwenzako unamuona maisha yake yanaendelea. Kwa hiyo Wastara, jifunze kwanza kukubali. Umenielewa? Jifunze kwanza kukubali kwamba naishi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu wangu, naishi kwa ajili yangu binafsi. Binadamu siku zote hawawezi kukupenda. Binadamu siku zote hatuwezi kupendana. Ukisema leo umwangalie nani ili ufanye mambo yako, huwezi kufika pale unapofika.
Kweli.
Acha wakucheke leo, wangapi wamechekwa lakini wamesonga mbele. Kwa hiyo binadamu akikucheka, waache wakucheke, mwisho wa siku watanyamaza na maisha yako yataenda. Hebu niambie, Rais Magufuli amekusaidia kutatua tatizo lako.
Ndio.
Alikuchangia kiasi cha fedha ambazo wewe umeweza kwenda nazo kwenda kutibiwa.
Ndio.
Umenielewa? Alitokea msanii yote kuweza kukusaidia?
Hapana.
Hapana. Sasa leo akikucheka msanii, wewe anakusaidia nini? Mwisho wa siku tuzungumze kuhusiana na Rais John Pombe Magufuli ambaye wewe ndio unapaswa sasa hivi ulie kwa ajili yake na wala sio kulia kwa ajili ya mwanadamu ambaye hajakupa hata shilingi 100.
Ni kweli. Yeah. Ni kweli.
Umenielewa eh? Okay, tuendelee. Alikupatia kiasi gani na ilikuwaje hiyo?
Aliniambia kwamba kesho atamtuma katibu wake, na mimi aliniuliza imebaki shilingi ngapi, nikamwambia imebaki kama milioni 13. Akaniambia hivi, mimi nitakupa milioni 15, alafu nitachangisha ofisi nzima, nitahakikisha kila mtu atoe pesa, kila mtu akuchangie. Hii pia ilikuwa yani najiuliza why Amy, kwa nini mimi? Kwamba mtu yuko tayari kuchangisha mpaka wafanyakazi wake ili tu mimi niende hospitali.
Labda nikutolee mfano. Unalia kwa sababu mimi najua. Unalia kwa sababu mimi najua jinsi ya kuishi na wanadamu. Umenielewa eh? Na ndio maana labda leo umeamua kuja hapa, labda naweza nikawa faraja yako namna moja ama nyingine.
Yeah. Kweli.
Wastara, usiishi kwa kuangalia binadamu. Wastara, jiulize. Leo tumemwona Mheshimiwa Philip Mpango alikuwa bungeni na wabunge wenzie.
Yeah.
Alikuwa hajui nini kitakachokuja kutokea mbele yake. Lakini Mwenyezi Mungu huyu huyu amekuja kushangaa jina lake limetajwa kuwa yeye ni makamu wa rais, kitu ambacho hajakitegemea.
Makamu wa rais.
Maybe alikuwa hayupo, alishakata tamaa, maneno alikuwa mengi, lakini leo wabunge na sisi wa Tanzania tunamshangilia. Kwa hiyo usiishi kwa kuangalia binadamu nini anasema.
Yeah.
Usiishi kwa kuangalia binadamu nini kesho atakufanyia.
Yeah.
Jiulize, rais amekusaidia, yani yule Mwenyezi Mungu amemleta ili akusaidie wewe.
Ni kweli.
Sijui umenielewa? Sio binadamu akusaidie wewe, kuchekwa, kusimangwa, lakini unaendeleaje baada ya rais kukusaidia na sio binadamu wao?
Ni kweli. Na kwa kweli kwanza nilikuwa nateseka sana, lakini baadaye mpaka hivi ninavyozungumza na wewe ni kwamba nalia kwa sababu kuna mtu sitamuona tena, lakini nilishazoea kila kitu na nilishakubaliana na kila kitu na ninaishi mimi kama mimi. Yani mambo nani ananipenda, nani anipendi, nani ananisema, nimejaribu kuya control kiukweli kwa sasa hivi.
Unajisikiaje toka ulivyokuwa unayasikiliza na sasa ambavyo umejicontrol mwenyewe?
Yani niko happy kwa sababu sioni chochote, sisikii chochote. Yani niko mimi kama mimi na familia yangu. Kwa hiyo haijalishi nani anasema, naona anahangaika yeye tu, kwa sababu mimi tayari nimeshatoa yale maumivu kwamba na nimeshagundua kwamba binadamu hata ufanye nini hautaweza kumfanya mtu akupende wakati katika nafsi yake haupo, hajakuchukulia wewe ni nani. Kwa hiyo hakuna chochote unachoweza kukifanya kumshawishi mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo ni kawaida kwenye maisha kuchukiwa, kusemwa vibaya, hivyo nimechukulia ni kawaida, sijali.
Mimi kwa upande wangu nimefurahi kwanza kusikia kwamba umeamua kuishi maisha yako.
Yeah.
Kingine kwamba endelea kuishi maisha yako.
Yeah.
Hakuna mwanadamu anayemtakia mema mwenzie katika maisha haya.
Ni kweli.
Cha msingi angalia nani anakujali, nani anakuthamini, nani anakupenda.
Kweli. Yeah.
Umenielewa eh? Utajifunza kutokana na makosa, kwa sababu kule nyuma hata binadamu leo akucheke, kesho Mwenyezi Mungu hawezi kukuacha mtupu. Kwa hiyo Wastara, cha msingi sasa hivi unamlilia Magufuli yule ambaye alitoa milioni, alitoa shilingi ngapi kwako?
Ni kweli. Alitoa milioni 15 na wafanyakazi wake walichanga milioni 2.5, ikawa milioni 17.5 ambayo ililetwa kwangu.
Kwa hiyo ilikuwa milioni 17.5.
Ndio.
Wasanii ambao wanakusema walikuletea shilingi ngapi?
Hakuna msanii ambaye alinipata shilingi.
Kwa magumu uliopitia, kwanza mimi nikupe pole kama mwanamke mwenzio.
Asante.
Lakini pengine ni jambo gani, nasikia umetoa na wimbo pia na nimeusikia.
Yeah.
Jambo gani lilikusukuma pia kuweza kuingia studio? Na je, ni pale pale ambapo baada ya kusikia habari za msiba uliweza kuingia studio au baada ya kukaa kwa muda na kutafakari ukaweza kuingia studio?
Hapana, ilinichukua muda kidogo, kama siku 3 hivi. Uzuri ni kwamba studio iko nyumbani, lakini nilikuwa siwezi kusema kweli. Nilikuwa naona tu watu wanaingia studio wanaimba, yani kwamba nikisikia tu wanaimba mimi nilikuwa napiga kelele nalia. Kwa hiyo baadaye meneja wangu na producer wangu ambaye amenifanyia hiyo nyimbo wakajaribu kuni please kwamba fanya, na uzuri kwamba mimi na nyimbo niliandika siku nyingi ya marehemu Sajuki, karibu miaka 10. Kwa hiyo nilichokifanya nikaichukua ile nyimbo nikatohoa baadhi ya vitu, basi nikaingia studio. Nilivyoingia na yenyewe ilikuwa ni shida kusema kweli, kwa sababu kuimba mwanzo mwisho ilikuwa nashindwa, yani nalia. Nafikiri hata ukisikiliza hiyo nyimbo utaona jinsi gani kwanza sauti yangu ilivyokuwa na mwisho kabisa nilikuwa nashindwa.
Okay.
Lakini nashukuru Mungu nimeweza kufanya angalau kitu, kwamba sina cha kufanya, lakini kuongea vipi najisikiaje, kumshukuru kwa yale aliyofanya kwa kila Mtanzania, na pia kuumizwa kutokuwa na uwepo wake, kwa sababu hatutegemei kwamba kuna leo kesho atarudi, litadumu jina lake na yale mema ambayo aliyofanya, lakini sio yeye kama yeye kuwepo tena hapa. Ya, kwa hiyo yani milele tutamkumbuka Na binafsi siku zote nitamkumbuka mpaka siku ya kufa kwangu, na nafikiri hata katika nyimbo yangu kuna mstari niliandika, sauti yako haitanitoka milele. Kwa kweli, kwa sababu sijawahi kupata upendo wa baba muda mrefu. Babangu amekufa bado sina akili, lakini kile kitendo cha kuongea na mimi mara moja tu kilinifanya nimuone ni baba yangu wa maisha yangu yote, kwa sababu sijawahi kupata baba kama yule akanihendo kama vile, au akafikiria matatizo yangu na akayabeba. Lakini nimekuja kupata baba wa juu katika taifa, yani rais ndo ameweza kubeba machungu yangu, ameweza kubeba maumivu yangu, kitu ambacho kukitoa kwa haraka kichwani ni ngumu sana kiukweli.
Ambapo labda kwamba pamoja na yote kwamba alisikia vitu vingi, aliambiwa vitu vingi kuhusiana na wewe, lakini bado pia hajakata tamaa kukusaidia.
Yeah. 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 Yeah.
Kwa hiyo labda ndio maana tunawaambia jamani, kwa Watanzania, unapoona mwenzio ana tatizo limemkumba, unapomwona mwenzio ana matatizo, basi isiwe ndio fimbo ya kumchapia.
Ya kumchapia ni kweli.
Hata kama mtu anaamua kujitolea na kumsaidia mtu, basi isiwe wewe ukatanguliza ukaenda kupeleka vitu ambavyo havifai ili mwenzio asisaidie.
Havifai.
Hebu niambie, asiposaidiwa Wastara leo, Wastara mwenzio ungesikia kwamba mguu wake umeoza ama imenini, na mtu alitaka kumsaidia na wewe ndio chanzo cha kuweza kuweka maneno ya fitna ili mwenzako asisaidiwe, ni kitu gani? Lakini kwa sababu JPM alikuwa ana hofu ya Mwenyezi Mungu na pia alikuwa asikilizi binadamu anasema nini, na ndio maana akaweza kukusaidia na mpaka hapo ulipofikia Mwenyezi Mungu amekujalia.
Yeah. Kwa kweli.
Unavikumbuka vitu vingi kuhusiana na yeye, lakini unatamani wananchi na viongozi wafanye kitu gani ili kuweza kumwenzi?
Kwanza niseme samahani, nalianza hili neno lakini mimi nimepata ajali muda mrefu na nimekuwa kila mwaka nikienda hospitali mara mbili. Lakini toka Mheshimiwa Rais ametoa pesa zake, alitoa kwa moyo mmoja na kuzibariki. Mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe hapa ni mwaka wa 3 unaingia sijaigusa hospitali kwa ajili ya mguu. Labda sasa hivi ndo natakiwa niende, na ni mguu tu wenyewe umeharibika, lakini kipindi cha nyuma kabla ya kupokea hela kwa yule mzee, ilikuwa kila baada ya miezi 6 mwaka lazima niende hospitali, mguu umeumia hapa, mguu umevunjika, yani ilikuwa ni shida tupu za hospitali. Kitu ambacho nimesema sijawahi kupata hela yenye baraka na pesa ambayo imedumu bila kutoa pesa nyingine kama hii. Kitu ambacho pengine naweza kusema kwa Watanzania na viongozi pia, tuna masanamu mengi yamejaa hapa kwetu, lakini na viongozi wengi wamepita katika nchi hii, lakini naweza kusema utendaji wa Magufuli umetuinua wengi, mpaka watu ambao walikuwa hawapendi pengine uongozi wa chama ambacho rais wetu ndo amekiongoza, pengine hawapendi mambo ya siasa, hawapendi kufuatilia marais na mawaziri, lakini Magufuli alitushawishi karibu nchi nzima kufuatilia kila kitu anachokifanya. Ni kwa sababu alikuwa anafanya vitu tofauti na alikuwa amejiwekeza sana kwa watu wanyonge. Lakini naamini kama leo litawekwa sanamu lake, leo kutaanzishwa kitu ambacho labda kituo foundation hii ikawepo tu kwa sababu ya mtu kwenda kujielezea shida yake, kwenda kuongea anachojisikia kwa ajili ya Magufuli, kwenda kufanya chochote kile, lakini iwe ni kitu ambacho kipo milele. Yani kwamba unapojisikia kumtaja Magufuli utaenda sehemu fulani, utapata details zake zote, utaongea naye, hata isipo kwamba humuoni kwa uso, lakini umeenda pale kwa ajili yake, na kitakuwepo, waje marais 50 60, lakini kipo kwa ajili yake, kwa ule uzuri wake ambao ametuachia. Kwa hiyo ningependa hivyo serikali iweke sehemu kwa ajili yake, iwe ni maonyesho, iwe foundation, iwe sanamu, lakini liwepo sehemu ambapo kila Mtanzania anaweza kufika na kuongea naye. Yeah.
Unamzungumziaje naye kidogo?
Kusema kweli siwezi kwanza kumnyima sifa yake, kwa sababu nakumbuka 2015, 2016 nilianguka kwenye kampeni nikiwa na yeye, na nashukuru Mungu bila kumfuata wala kumuomba hata senti yake aliweza kulibeba tatizo langu kuanzia 2015 mwisho mpaka inaingia 2016. Namshukuru sana kusema kwamba sitaacha kumshukuru na yeye kwa wema wake ambao alifanya.
Mama Samia sasa.
Mama Samia alinishughulikia kama mtoto wake, na kila alipoona kwamba anahitaji kuzungumza na Wastara basi aliniita bila kujali ni nini, alikuwa anaenda kuzungumza na mimi. Kwa hiyo ninamshukuru, na ule ukaribu mchache tu ambao nilikuwa nao anaonesha ni mtu mwema kiasi gani.
Ni mtu mwema, mama ambaye ni mstaarabu, ana maadili mazuri ambayo tukiangalia Uafrika ndio maadili ambayo yanatufaa. Alafu pia ni mtu ambaye binafsi yuko serious, hayumbishwi. Na ni kitu ambacho Watanzania tunahitaji hivyo, kwa sababu usipokuwa serious ukiumbishwa, hasa ukiwa kiongozi wa juu, huu ni mtihani. Kwa hiyo kwa upande wangu naona kwamba baba ameondoka, lakini mama ameingia. Mama yupo, yani baba katutoka, mama yupo, kwa sababu pia mama ni mtu wa majukumu ya nyumbani. Kwa hiyo yeye tayari ana majukumu na sisi watoto wake. Na mama ndio anayebeba majukumu mazito sana. Kwa hiyo na anayahimili. Kwa hiyo naamini kabisa Mama Samia atatuhimili sisi na ataweza kubeba majukumu yake na atatubeba sisi wote kwa pamoja. Nina imani kubwa sana na Mama Samia, sana tu.
Cha mwisho kabisa Wastara, cha kuzungumza kwa Watanzania.
Niseme ninawashukuru sana Watanzania sana sana sana, na pia nawaomba tumuombee sana rais wetu ambaye yupo madarakani, na pia tumuombee rais ambaye alikuwa madarakani na sasa hivi ametangulia mbele ya haki. Na kingine, sisi ni wanadamu tu, mimi pamoja na Watanzania wote. Tujaribu kuhukumu mtu kwa ushahidi wa macho yetu. Vimekuwa vitu vingi vikiendelea, amesemwa sana rais wetu mpaka ameenda mbele ya haki, ameongelewa sana, lakini utakuta anayezungumza siye anayejua chochote, anadakia dakia kwa juu. Kwa hiyo hivi tunaweza tukawa tunajikuta tunaharibu mfumo mzima wa amani katika nchi yetu kwa sababu ya kujibebesha mizigo ambayo hatuna uhakika nayo na kuamini vitu ambavyo havipo, hatuvioni kwa macho yetu. Kwa hiyo naomba tujaribu kuwa tuwe wasaidizi wa viongozi walio juu, tuweze kuwasapoti na kuwasaidia na kuwatia moyo, kwa sababu sisi tunaishi kwa ajili ya Mungu, lakini pia na wao wanatufanya tuishi kwa amani. Nawapenda sana Watanzania na naomba tuendelee kuungana mkono, na pia mniunge mkono kwa kazi zangu ninazozifanya, na kila ninachokifanya nafanya hivi kwa ajili yenu na si kwa ajili ya mtu mwingine yoyote. Asante.
Sasa, okay.
Yeah.